Tunamtaka Asasi, wananchi hatuna dogo, aje Tanzania tuweze kumalizana. Huyo ni Fumau mshairi, moja kati ya vijana ambao wanayafanya mashairi katika namna yake, watu na wanapenda, lakini pia ni shabiki, lakini pia mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Nimeanza kwa namna yake kwa sababu nakwenda kuzungumza naye. Young Africans tayari anakwenda kucheza na ASAS ama ASAS kutokea nchini Djibouti. Yeye ana maoni gani? Ana nini cha kusema kuiona klabu yake ikienda kushiriki mashindano haya na ikianza na timu kutoka nchini Djibouti? Pengine atupa na udambwi udambwi wa mashairi. Ungana nami, naitwa mtaalamu Richard Aziz Ali Shentembo, niite Jadu. Nipo na Bruno Kalola nyuma ya kamera hii na wanatupa nguvu Mpenja TV ni Bopak Latest Movies and Series. Wanaziuza movie pamoja na series za kijanja. Dar es Salaam ni Sinza madukani, lakini pia Kinondoni studio. Unapata ofisi zao na machimbo yao, unanunua movie kali. Mikoani kule ni Mwanza, lakini pia Dodoma. K4S Security, hawa ni wataalam wa ulinzi ulio bora na uliotukuka. Masaa 24 siku 7 za wiki, ukijihakikishia ulinzi kutoka kwao unakuwa salama. Wafuate kama @K4S Security kule Instagram. Lakini vipi kuhusiana na wasafishaji mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuleta Tanzania? Hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Safisha mizigo yako ndani ya muda mfupi na kwa gharama nafuu. Ungana nami Mijadu, naenda kuzungumza na Fumau mshairi atupe vionjo na ladha zile za kiushairi kumhusu Young Africans ambaye anakwenda kucheza dhidi ya ASAS kutokea nchini Djibouti. I wish utaenjoy, lakini pia utajifunza. Karibu. Na umemwona huyu hapa ASAS ama ASA ya Djibouti. Umeiona kwanza?
Hivyo nimeiona, na ukisema AS unajisumbua, sema tu Asas.
ASAS, shika kwanza simu yako.
Asas. Huyu bwana Asas ya Djibouti.
ASAS.
Huyu bwana sisi kwanza niseme labda hatuna naye kisasi ila ameakanyaga, tutamtoa kama
Ngoja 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 ngoja. Maana kama umemwanzia mbali. ASAS ya Djibouti. Lete vitu. Lazima nikuruhusu kwanza shaka eh.
hatuna naye kisasi ila ameakanyaga. Yani ni njia rahisi, wananchi tutapigaga tupiga.
Kuna mtu ameniambia yani huyo tunapiga tumesinzia.
Brother, yani kocha asema mimi sikai kwenye lile bench, anaenda kukaa juu Gamondi. Master Gamondi anakaa juu. Yani inawezekana tunaambia bwana Nzengeli cheza peke yako, au Skudu cheza peke yako. Cheza na Diarra tu, Diarra kipa, Skudu peke yake. Basi.
Lakini ukiangalia ligi ya Tanzania kwa upande wako wewe na ligi labda ya kule nchini Djibouti, unadhani atakuwa ni mpinzani wa rahisi kiasi hicho?
Mimi namuona huyu ni kakake na Nazara. Yaani wadogo kama Shabani afu unamuita Shebi, yani mama mmoja baba mmoja. Ila wa kwanza tu kaanza kuzaliwa Zara. Kwa Zara ni pale mkubwa. Sasa huyu nani?
ASAS.
Sasa hawezi kutusumbua. Mimi naamini itakuwa njia rahisi kama Young Africans tutafanya vizuri na tutakutana naye mbele inshallah, tutagonga, tutaenda makundi makundi, tutagonga. Sisi yani sisi mwaka huu tunachotaka klabu bingwa ile tufike finali. Alafu tuchukue lile kombe. Yani kwa sasa hivi kwanza makombe ya nyumbani yote tushachukua. Kilichobaki sasa hivi hapa tunasikilizia finali, tunakutana na nani? Klabu bingwa. Hatu kama hizi tayari tushavuka. Yani hapa tayari tuliopangiwa hapa tumepangiwa tu bosheni. Watu tu walainishiwe macho, lakini tushavuka huko. Sasa hivi tupo finali klabu bingwa, tunasubiri anayekuja nani?
Ndio huyo ASAS. Sasa kuna mtu alisema hivi, msimu uliomalizika ule mlipokwama klabu bingwa mkaja shirikisho, hivi sasa hiyo favor haipo. Kwa hiyo msipojitahidi huku, mkitoka kule ndo mmekuja moja kwa moja kwenye ligi kuu.
Ni kweli na sisi hatutaki iwe hivyo kwa sababu maneno yalikuwa mengi, mlishinda huku mkaenda huku. Mwenyezi Mungu akasema hem nitoe. Kafu wenyewe akasema hem nitoe, wakatoa ndi mzigo kabaki ukinini unashuka. Atapigwa huu Mjibuti Asas Milki. Atafuata anayekuja mbele yetu, gonga makundi makundi, toboa hadi finali. Kwa yani safari watashuka wao.
Na
Yani safari watashuka wao wanaotusemaga sisi. Vitu kama hivi.
kwamba nani atashuka sasa? Nani atashuka? Umesema safari watashuka wao, nani?
Simba. Simba. Simba nne na nne fiche fiche. Simba.
Simba unajua yeye anasubiri tu mshindi kati ya Power Dynamo na timu kadhaa hivi na timu fulani kutokea nchi fulani. Power Dynamo unamchukuliaje kwani? Mpaka unasema Simba atashuka. Sababu yeye anaanzia raundi ya mwisho isha.
Kweli Power Dynamo ni moja ya timu nzuri, lakini ndio inaenda kudrop. Yaani kwa katikati hapa imedrop. Simba kashacheza naye unajua yule kwenye kilele chao cha nini Simba Day. Mwaka gani sijui ile. Nakumbuka kipindi cha kina Shibobu. Power Dynamo alikula goli hapa tatu sijui. Kwa amemrudisha tena atacheza naye. Kwanza hapo amefeli kwenye kurudisha timu, ina maana wewe umeshindwa kuchagua timu yoyote. Cheza timu ambayo hujacheza nayo. Power Dynamo ushacheza nayo unamjua, unataka umlete tena wa nini?
Mlete basi Mamelodi kama unaona, mlete. Simba tumeenda kumchukua Kaizer Chiefs. Chukua timu kidogo kubwa kubwa, enda kumchukua pale Dynamo wa nini? Hata kama bingwa ushacheza naye, tafuta mwingine. Mambo kama hayo.
Sawa. Baada ya mpinzani huyu ASAS, kama mtaweza kuvuka hichi kizingiti, mbeleni kule kuna El Merreikh ya Sudan, lakini pia Otoko kutoka pale nchini Kongo. Unaamini ukivuka kizingiti hiki, vizingiti ambavyo vipo mbele yao baina ya Kongo na Sudani, unaweza ukavuka kwenda hatua makundi?
Navuka. Kwanza labda niseme tu El Merreikh wa kwetu kwa Yanga hii atoboi. Yaani tutampa vitu atakuwa hoi hoi. Nakwambia kama atakuja El Merreikh anapigwa. Kama huyo mwingine atakuja anapigwa. Kipigo tu baba.
Mwaka huu hamna dogo.
Atohola anaiweka kwa jamani.
Huyo tohora huyo yao yao.
Jonas Mkude Gerard back pass kwa Nixon Kibabage. Ameivusha kwa Maxi pia Nzengeli. Anaiweka skuru makuru bela. Inakula mtambaa.
Nambari 6.
Ilikuwa nafasi nzuri kabisa.
Hapo katikati kuna Zawadi Mauya.
Bwana kama huyo Zawadi Mauya akazaliwa upya chini ya kocha Gamondi. Yaani kila mchezaji anayecheza chini ya Gamondi basi anakuwa upya. Ameza wewe umemuona Ngushi?
Wanasema ni Crispin Mayele Ngushi.
Crispin Mayele Ngushi kabadilika kabisa kabisa.
Mpaka vidredi vile sha.
Ndio maana siku zote mimi nasema. Yaani nasema pira la Argentina chini ya kocha Gamondi, pasi zimenona nona vikolo mbwezo ndindindi. Wewe ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi. Pira lina sisimua, pira lina burudisha. Wananchi tunashiba Yanga yetu ikicheza, pasi bilioni 7.4 nyongeza. Ile pira la Yanga tiba wapi linakuumiza. Yanga inasisimua, Yanga inaburudisha. Safi kabisa.
Yeye sema tukutane kwa Mkapa hiyo.
Tukutane kwa Mkapa. Sijui anaitwa Sasi, sisi tunamsubiri, tutampigia pasi. Alisema hii huku kuna Max Nzengeli.
Huko nyuma una Diarra, shehe katikati una Gift Fred.
Anaanzisha Diarra kwake Jobu Dicksoni, baba yao atola kaiweka kwa kibabage Nixoni.
Kwake Mkude.
Mkude nkai kamata kaiweka kwa Nzengeli.
Maxim pia.
Aucho bila matata kaitupa.
Kule kwa kule.
Hiyo Yanga hatari.
Wananchi mna raha.
Yaani shekhe, unaangalia mpira umeweka kiti cha mwenzako juu hivi. Unaangalia mpira balaa.
Yale masuala kusema wewe angalia tu ila usiniguse, sasa hivi mshavuka.
Tushavuka hayo mambo, hatutaki. Yaani unaingia uwanjani unajua kabisa Yanga tushashinda, ila magoli mangapi? Yaani tunaomba kama Yanga Day iwekwe 10,000 basi mechi nyingine zozote ziwekwe 50,000 viingilio. Kawaida ili tukamuone Skudu. Huwezi kumwangalia Skudu hivi hivi, ni fundi magician. Nitolela Skudu ni story.
Toa baba.
Waziri wa burudani Skudu Boli anajua ni fundi magician, Yanga tunafurahia. Ama piano uwanjani wananchi tunajicheze.
Bwana zungumza bwana mashabiki wenzako, timu hii hapo sasa ASAS ASAS kutokea nchini Djibouti. Zungumza na wananchi wenzako, ndo mpinzani ambaye mpo naye mbele hivi sasa.
Wananchi amekuja Asas, sisi tutamnywa vizuri, yani tutamnywa, hatumtafuni, tunamnywa huyu Asas afu tunamcheua. Kwa hiyo kama kawaida yetu principles zetu huwa tunaandaa masherehe yetu ya kuhamasisha watu. Huyu nadhani hatahitaji kuhamasishwa, ila kwa sababu klabu kubwa ndio principle yetu na kila kitu, hatutodharau mtu yoyote. Inawezekana Asas imetoa sumu, huwezi kujua ukafa. Kwa hiyo tutadili naye, tutahangaika naye, hatumdharau. Timu nzuri mpaka unaona imeshika nafasi ya pili kwao. Na mechi ya mwisho ucheza alishinda goli moja. Kwa hiyo tumemfuatilia. Tunajiandaa vizuri kukutana naye, tutampiga kama tunavyowapigaga timu ndogo Simba hapa ndani Azam nani, tutampiga naye kwa sababu ye mwenyewe huko nasikia ana pressure, wanalia. Nini tumepangiwa na mshindi wa pili wa fainali? Bosi anawapoza msilie, kanulia hadi range bado analia. Yote kumuogopa Yanga. Yeah.
Bwana mimi nikushukuru sana Fumau.
Asante sana brother.
Huyo ni Fumau mshairi. Hao ndio wenye Yanga yao. Hawa ndio mashabiki ambao Yanga ilipo wao wapo. Umemsikia hapa, wamepangiwa Young Africans dhidi ya ASAS kutokea nchini Djibouti. ASAS ndio maana ya hiyo ASAS.
Hawa ni wapinzani wa namna gani? Kama ulivyomsikia anasema wamemaliza nafasi ya pili na mechi ya mwisho walishinda goli moja, kwa maana ya kwamba wamewafuatilia wananchi. Kila hatua ambayo timu yao inapiga wanaijua. Na wewe mwananchi unasemaje? Ni mpinzani wa namna gani ameletwa mbele ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans? Ndio hivyo wanasema. Mimi nilikuwa napiga story na Fumau Mshairi, na hadi kufikia hapa sina la ziada. I wish umeenjoy, lakini pia umejifunza. Ilichobaki hivi sasa ni kuwa wazalendo, timu zetu ziweze kutuwakilisha vyema katika mashindano ya kimataifa. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu, nipo na Bruno Kalolela na tunadhaminiwa na NBC. Hawa pia ni wadhamini wa ligi kuu soka hapa nchini Tanzania bara. Wanakuambia shinda mechi zako kibabe ukiwa na NBC. Unajua ni kwa namna gani? Basi fika kwa wakala yote aliye karibu na wewe wa tawi la NBC uweze kujua. Na Mpenja Baba Shop wanaweka nywele zako sop sop. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.